Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Git, na katika video hii ya leo tutakwenda kuona namna gani ya kuweza kuset up Git katika project zetu. So tayari katika video iliyopita tuliweza kutengeneza project, na mimi project yangu niliweza kuiweka hapa katika desktop ya kompyuta yangu, na kama hivi ambavyo unaiona, hii ndio project ambayo nahitaji kwenda kuitumia kuweza kuiset up Git ndani yake. So kuweza kufanya hivyo itahitajika kutumia command line. Kama unavyofahamu, tunaenda kutumia command ambazo zinatuwezesha sisi kuweza kutumia Git na kuinteract na project yetu. Kwa hiyo moja kwa moja kwa watumiaji wa Windows tutakwenda kutumia PowerShell, lakini kwa wale watumiaji wa macOS wanaweza kutumia terminal kuweza kufanikisha hilo. So moja kwa moja njoo zako katika sehemu ya search kama wewe ni mtumiaji wa Windows na search hapa PowerShell. Kwa hiyo itakuja moja kwa moja app ya Windows PowerShell. Click kuweza kuopen na itaweza kufunguka kama hivi ambavyo unaona ya kwangu ilivyoweza kufunguka. So baada ya kuweza kufunguka PowerShell yetu hapa, kuna vitu ambavyo unahitajika kuzingatia. Kwanza ni kutoa wasiwasi, pengine umeshaanza kuhofia hujawahi hata siku moja kutumia command line. Sasa utawezaje kujifunza kuhusiana na Git? Ni kutoe hofu kuwa tutaweza kujifunza hatua kwa hatua. Git haihitaji uwe mzoefu ama mzuri katika command line. Just kuna vitu vichache tu vya kuzingatia ambavyo nitakufahamisha muda so mrefu na wala havisumbui. Kwa hiyo tutaenda kujifunza hatua kwa hatua hadi kuweza kuitumia Git katika project zetu. Hapa kama ulivyoona imefunguka PowerShell command line yangu na ikiwa inaonekana hivi. Ya kwangu hii path inaweza kuwa ni tofauti na ya kwako, lakini haitofautiani sana. Yangu imeingia mpaka kwenye folder hili la Mohamed, ndio home. Okay, hii ndio current directory ama current folder ambayo nipo kwa sasa, na kuna command ambayo huwa inatumika kuweza kulist files na folder za current location ambapo upo, I mean current folder. Kwa mfano nikiandika mimi hapa ls, nikiclick enter katika keyboard yangu, moja kwa moja kuna kuja files na folder ambazo zinapatikana katika hii folder ya Mohamed. Okay? Sasa hii command ambayo tumeiweka hapa imeenda kufanya kazi katika hili folder tu la hii Mohamed, ambapo tumeona files na folder zinazopatikana ndani yake. Okay? Sasa je, sisi tunahitaji kuweza kuset Git katika project yetu. Tutawezaje kufika katika ile project yetu? Ndio hicho kitu ambacho unahitajika kuzingatia. Ni lazima uweze kwenda moja kwa moja katika ile folder ya project yako, ndio ambayo isome hapa katika path, ili zile command ambazo tutaziweka za Git ziweze kuaffect moja kwa moja katika ile project. Nadhani umenielewa hicho kitu ambacho nakimaanisha. So kwa mfano, wacha nitumie command nyingine CLS. Kikubwa ambayo inaenda kufanya command hii ni ku clear screen. Kama unavyoona hapa screen yangu imechukua hizi folder na files mbalimbali ambazo zimedisplay, na ipo chini kabisa hii sehemu ya kuwekea command zangu. Kwa nita click CLS hapa na ita clear screen yangu na italeta huku juu kukiwa kunaonekana vizuri. So hizi command ambazo nimetumia ls CLS, list ile ya kuweza kuona folder zako na file zako, lakini pia hii CLS ya kuweza ku clear screen. Hizi ni command ambazo tayari nimeshazifahamisha katika video yangu ya YouTube. Nimekuwekea link katika description ya video hii, unaweza kuclick na ukaenda kupata playlist ambayo nilikuwa nikifahamisha baadhi ya hizi basic command. Kwa hiyo kama unahitaji kuweza kujifunza zaidi utaweza kupata huko, lakini haijalishi, unaweza kujifunza Git bila hata ya kuweza kuzifahamu hizi command ambazo nimezitumia hapa. Just ni muhimu tu kama wewe umeamua kujifunza, basi ni vizuri kuvijua na hivi vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo hapa sasa kitu ambacho unahitajika kwenda kukifanya ni kuingia katika folder letu ambalo ni la project, na hili folder langu unaloliona hapa linapatikana katika desktop. Kwa hiyo mimi nafahamu katika kompyuta yangu, kila mmoja anafahamu hili folder la Mohamed linapatikana katika home. Baada ya kuingia katika local disk C, unaingia katika folder la users, alafu unaingia katika folder la Mohamed na unafika katika hii current location ambayo ipo kwa sasa hapa. Na wewe huko ipo hiyo path ambayo unafika mpaka hapo ulipo. Okay? Sasa kutoka hapo mpaka kufika katika desktop ama katika hiyo sehemu uliyohifadhia project yako, wewe utakuwa unajua unaingia wapi na wapi. Kwa mfano mimi najua hapa nikitoka hapa naingia, kwa hiyo tutatumia command hii ya cd change directory kirefu chake, ambayo itaturuhusu sisi kuingia katika directory nyingine. Ninapoongelea directory namaanisha folder. Kwa hiyo hapa inafuata folder la OneDrive. Humu ndani katika hii folder ya Mohamed kuna folder ambayo inasomeka OneDrive.
Katika hii kompyuta yangu. Yako inawezekana ikawa tofauti, na ndio maana nikasema kila mtu anajua ile path ya kufika hadi katika desktop yake. Kwa hiyo itakuhitaji uweze kufika katika ile project yako. Na hapa nilipoanza tu one, nikiclick tab inamalizia, na kama imo hiyo folder katika hii current folder basi itamalizia kweli. Kama haijamalizia ujue hapo kuna some issue, pengine kuna majina zaidi ya matatu ambayo yanafanana na hiko ambacho umekiandika, ama hiyo folder ama file haipo katika hiyo current location ama current folder. So hapa naingia tena katika desktop, kwa sababu mimi desktop yangu inapatikana katika OneDrive. Then baada ya hapo naandika jina la folder yangu ambayo ni ya project na nimeiita hivyo hivyo project. So nitaandika hivi na nikiclick enter moja kwa moja nimo ndani sasa ya folder yangu hii ya project. Okay? Hivi kama unavyoona hapa path nzima inafika mpaka katika folder langu la project. Na nikiclick ile command yangu ya ls kuweza kulist vitu vilivyomo ndani ya hii folder, nitaweza kuoneshwa hapa kuna vitu viwili, kuna folder la src na kuna file ya config.js ambavyo hivi vyote tuliweza kuvitengeneza tulipokuwa tunatengeneza folder letu la project katika video iliyopita, nadhani unakumbuka. So baada ya kuweza kufika katika hii folder yangu ya project, kitu ambacho nahitajika kuweza kukifanya ni kuset up hiyo Git katika hii project. Jinsi ya kuset up, tunatumia command ambayo inasomeka hivi git init. Command hii ndio ambayo itakwenda kuset up Git katika project yetu, na Git itakuwa na uwezo wa kutrack zile change zote na kuziweka katika history version tofauti tofauti, itakuwa na uwezo wa kucommit na vitu kama hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja hapa andika git init ili kuweza kuingiza sasa Git katika hii project. Na click enter na tayari imekuwa initialized kama hivi, na sasa hivi Git inapatikana katika project yangu na itatrack zile change zote ambazo zitakuwa zinatokea. So katika video hii wacha tuishie hapa, tukutane katika video ambayo itafuata. Tutakuja kujifunza namna gani sasa ya kuona hizo changes tofauti tofauti ambazo zitakuwa zinafanyika, kuona version history, version tofauti tofauti ambazo zitakuwa tunazifanya, lakini pia kucreate hizo version. So usiwe mbali na YouTube channel yangu, like video hii kama una maoni yoyote, kuna sehemu umekwama, unaweza ukaniambia katika sehemu ya comment na mimi nikiweza kusaidia huko. Tukutane katika video ijayo. Subscribe channel yangu ya YouTube kwa wale wapya ambao hawaja subscribe, na usikose video ambayo itafuata. Asante sana.